Mashabiki wengi wanasema kwamba Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny hawa ni wasanii ambao wamekurupuka kwenye ufunguaji wa record label, na tunafahamu kwamba msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania kuweza kufanya mapinduzi ya kufungua record label na lebo ikafanya vizuri na wasanii pia wakafanya vizuri ni Diamond Platnumz. Sasa nimekutana na maoni mbalimbali ya watu mbalimbali wakisema kwamba Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize pamoja na Rayvanny hawa ni wasanii wakubwa sana Tanzania, lakini kati ya hawa ambao nimekutajia mwanzoni, yani Alikiba, Rayvanny na Harmonize, hawa wamekurupuka kwenye ufunguaji wa lebo, na kuna baadhi ya watu wanasema pia hawa ni watu ambao walikuwa hawafungui lebo kwa ajili ya kupushi wasanii, ila walikuwa wanafungua record label ili kushindana tu na Diamond Platnumz. Na tumeliona hili kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana ni mmoja kati ya watu ambaye baada ya kufungua record label still bado wasanii wake wanafanya vizuri, yeye pia anafanya vizuri. Kuna baadhi ya watu ambao wamefungua lebo kama Harmonize kafungua lebo, lakini hakuna msanii ambaye anatikisa zaidi ya Harmonize. Tumeona pale kulikuwa kuna wasanii kama Chidi, Kili, Angela. Hawa wasanii wote wameweza kuondoka kwenye record label ya Harmonize kutokana huenda na sababu ambazo tunaweza tukazizungumza hapa. Kama unaungana na mimi pia unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi sana baada ya kuona lebo kama Konde Gang, lebo kama King Music, lebo kama Next Level hazifanyi vizuri, lakini WCB imebaki pale na tunaona kila siku wasanii wakitambulishwa bado wanafanya vizuri sana. Hivi karibuni tumemwona msanii mpya kabisa, msanii ambaye kiukweli yupo kwenye maadhi ya singeli, lakini still anafanya vizuri kabisa kutoka kwenye record label ya WCB. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri unagundua kabisa kwamba lebo ambazo zimefunguliwa baada ya WCB zimekuwa ni lebo ambazo zinafanya tu ili mradi kushindana na Diamond Platnumz. Tuanze na nani kati ya Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny? Acha tuanze na Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye yeye bwana aliweza kutoka kwenye lebo ya WCB, na baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB akaamua kujianzishia lebo yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo ilikuja kwa kasi sana kwa kumleta msanii kutoka Mtwara ambaye anaitwa Ibra, naye pia akaingia pale, lakini baadaye baadaye tukamuona Angela, lakini muda ukaenda tukamuona Kili pamoja na Chidi. Hawa wasanii wote wametoka kwenye mikono ya Harmonize na wengine wamekuwa ni wasanii ambao walishafanya vizuri kama Kili pamoja na Chidi. Sasa baada ya kuwepo pale kwenye lebo ya Harmonize kuna vitu vingi sana viliweza kutokea, na hawa wasanii mpaka sasa tunavyoongea hawapo tena kwenye record label, na hii ndio inawafanya watu wengi waseme kwamba Harmonize alikurupuka kwenye ufunguaji wa record label, yani hakuzingatia ile misingi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaifanya. Ukiongelea Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye yeye lebo kilikuwa ni kipaumbele chake, ilikuwa ni dream yake kuweza kufungua record label kwa ajili ya kupushi wasanii, na ndio maana unaona wasanii kama Zuchu anafanya vizuri sana baada ya kutoka, na hata baada ya kutoka pia anaendelea kufanya vizuri kabisa. Yani ukiangalia namna ambavyo ameendelea kupushi muziki wake, lakini pia namna ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kupromote, inaonekana wazi kabisa kwamba anafanya vizuri zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuwapushi wasanii wake, kuwaonyesha kwamba hii ndio njia sahihi. Na kauli moja imesemwa kwamba unawezaje ukaanzisha lebo wakati we mwenyewe unataka kutoboa? Sasa huyu ambaye unamsaini hapo, je, utaweza kumpushi? Kwa sababu wote mnakuwa mnataka kutoboa. Yani ukiangalia msanii kama Harmonize, yeye anataka kutoboa, alafu then anachukua wasanii na kuwaweka pale kama Kili, Chidi, Ibra pamoja na Angela. Je, ataweza kuwatobolesha kwenye tundu la muziki? Kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kutoboa, anatamani kufika mbali, anaona anavyopambana. Ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kujipromote yeye kuliko kuwapromote wasanii wake. Yeye pia alikuwa na sababu zake za kusema kwamba lebo ipo kwa ajili ya kuwasaidia hawa wasanii, sio mimi. Sasa unapozungumzia lebo unamzungumzia Diamond Platnumz, unapozungumzia lebo unamzungumzia Harmonize ya Konde Gang, si ndio? Kwa hiyo yeye ndo anakuwa ana nguvu kubwa ya kuweza kuwasaidia hawa wasanii waweze kufika mbali, sio lebo, kwa sababu lebo bila jina lake pale Harmonize haiwezi kwenda popote. Ukizungumzia pia Rayvanny baada ya kutoka kwenye record label ya WCB, yeye pia aliweza kuanzisha lebo yake ambayo ni Next Level Music, na mpaka leo hii tuna msanii mmoja tu ambaye aliweza kumtambulisha ambaye anafahamika kama Mac Voice, si ndio? Mac Voice ni mmoja kati ya wasanii ambaye Unashindwa kuelewa yuko duniani au yuko kwenye maji, kwa sababu ni msanii ambaye yupo kama hayupo, lakini utambulisho wake ulikuwa ni mkubwa na akafanya baadhi ya show hapa Tanzania, lakini kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye ni kama hajatambulishwa kwenye record label yoyote. Yaani watu hawamfuatilii, watu hawamfahamu na hakuna harakati zozote za muziki ambazo tunaziona akizifanya msanii huyu. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri pia Next Level, namna ambavyo inajipromote na namna ambavyo Rayvanny yeye mwenyewe anajipromote, unagundua kabisa msanii mwenyewe Rayvanny anatumia nguvu kubwa sana kujipromote zaidi ya kumpromote msanii wake. Kwa hiyo ni moja kati ya lebo ambayo ipo kwa sababu tu ipo, ila haipo kwa sababu ya kufanya biashara na kukuza wasanii ambao inataka kuwasaini. Hiyo ni kwa Next Level. Tukirudi kwa King Music ni moja kati ya lebo ambayo ndio kwanza tunaweza tukasema ni lebo ambayo haina stories nyingi zaidi. Yaani wasanii wake huwezi kujua huyu ni msanii wa King Music au ni msanii wa Alikiba. So ni moja kati ya lebo ambayo ipo kama haipo. Sasa nikirudi nyuma kwenye baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wanasema kwamba watu wengi wamefungua lebo, hawa wasanii kama Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny wamefungua lebo kwa ajili tu ya kushindana na Diamond Platnumz au kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba sisi pia tuna uwezo wa kufungua hizi record label na wewe kama ulivyofungua wewe. Lakini kwenye swala la kusimamia lebo, swala la kuonyesha namna ambavyo lebo inakuwa controlled, wasanii wanavyokuwa pushed, limekuwa ni tofauti sana. Wamekuwa wakishindwa kabisa kuonyesha hicho kitu. Ukizungumza Harmonize ameshindwa kumpush msanii wake kama Ibra. Unaona wasanii wanaondoka kama vile Killy na Cheed, Angela pia. Ukizungumza Next Level inaonekana wazi kabisa Rayvanny kashindwa. Yani tunapoongelea kushindwa ni muda ambao Mac Voice yuko pale, si ndio? Lakini pia muda ambao Mac Voice anautumia akiwa kwenye lebo hiyo, hatuoni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu msanii anapokuwa chini ya lebo anatakiwa aonyeshe makubwa zaidi ya kile ambacho akiwa tofauti, yani akiwa independent, akiwa solo artist. So ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wengi wamekuwa kikizungumza kwamba hawa wasanii wamekuwa wakipoteza muda wao. Tulimuona mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa Next Level, naye akasema kwamba nimepoteza muda wangu pale, ngoma zangu zilikuwa hazitoki, kila siku naambiwa subiri subiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivizungumza. So haya ni maoni mbalimbali ya watu kuhusiana na record label ambazo zimekuwa zikishindanishwa na WCB. Wewe pia una nafasi ya kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na maoni yako kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa wasanii ambao wanaona wamejipata wanafungua record label. Lakini pia tumemwona Marioo pia naye ana lebo yake na ana msanii wake. So kila mmoja amekuwa akifungua record label, si ndio? Niambie kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.